I bless you in the name of Jesus Christ. Kuna kitu ambacho hakiendi sawa na hakiendi vizuri, hakijakaa sawa kabisa, hakijakaa sawa kabisa. Na hii ni kuhusu kanisa la Yesu hapa Kenya. Kuna watumishi wanadhalilisha picha ya kanisa na wanadhalilisha picha ya watumishi, especially prophets. Na kauli zao zimekuwa hazina adabu, hazina heshima na hazina utaratibu na si mafundisho mema katika Afrika na katika jamii kwa ujumla. Kuna nabii ambaye nimemuona anajiita nabii, lakini according to me as a prophet, he is not a prophet and he is never a prophet. Huyu aheshimu viongozi, huyu aheshimu viongozi, aheshimu viongozi wa kanisa. Maana nimesikia akitukana viongozi wa kiroho, especially mababa wa kiroho hapa Kenya. Nimesikia pia akitukana viongozi na akiongea lugha mbaya sana. Hebu sikiza, hebu msikilize anavyosema. Msikilize anavyosema.
Again, Dr. Ruto, and you know me very well. Together with your wife, you know me very well. Siwachuki. But ujinga ni ujinga. Kama inafanya mcatch feelings, mcommit suicide, mcommit tu. Then the hypocrisy of William Ruto is this. And this is what I don't like.
Who does that? Unasikia kwenye hiyo clip ameita president mjinga. Ametusi president na akamuita president, akasema president ni mjinga. Who does that? Biblia inasema wanaostahili heshima wapewe heshima. Ni Biblia gani unasoma? Anajiita Phoenix. You Phoenix. Can I ask you a question? Which Bible do you read? Biblia inasema hakuna uongozi usiotoka kwa Mungu. Na nimeona anahubiri kwa uchungu sana. Na vile hapo anasema, nataka Wakenya mjue kitu ambaye hamjawahi kujua kuhusu huyu mjinga. Because huu ni ujinga. Na hili jambo litaanza kufanya kanisa, watu waanze kusema kanisa inaingililiwa na serikali na polisi, ni kwa sababu ya wajinga wachache kama hawa. Ni sababu ya wajinga wachache kama hawa. Who does that? Nani anafanya hivyo kutukana? Heshimu viongozi. Heshimu viongozi wa kidini, heshimu viongozi wa serikali, heshimu viongozi, heshimu president, heshimu governor, deputy president, heshimu MP, heshimu senator, heshimu MCA, heshimu hata kiongozi wa kijiji. Heshima ni tabia yetu na heshima si utumwa. Kama ni prophecy unaleta yako ya ujinga, lete prophecy, Wakenya watakusikiliza. Lete prophecy, Wakenya watakusikiliza. And then waangalie time, wa wait for that prophecy, ili maana time ndio huwa inasema kama we are prophet of doom or not. Who does that? How can you do that? Na mimi nashangaa viongozi wa dini wamenyamaza. Viongozi wa usalama. DCI imenyamaza. Kwani mnaogopa huyu mtu? Huyu mtu si prophet. Anafanya ujinga kwa kushikilia Biblia. Na haku left State House. He never left State House. Alifukuzwa State House kwa sababu ya tabia hii. Kwa sababu if I'm not wrong, alikuwa advisor wa Her Excellency Rachel Ruto. Lakini kwa sababu ya tabia zake akafukuzwa. He never left State House. Alifukuzwa State House kwa sababu ya tabia hizi. Kwa sababu ya tabia hizi. Please. Na kanisa tumenyamaza tu. Polisi wamenyamaza. Polisi, the commander in chief ambaye anaheshimiwa na Uhuru Kenyatta, Ambaye aliheshimiwa na Raila Odinga, ambaye anaheshimiwa na Kalonzo Musyoka, ambaye aliheshimiwa na Wakenya wakamchagua na Mungu akammiminia mafuta. Commander in chief ni mtu wa kumuita mjinga? Who does that? Huoni unalidhalilisha kanisa na ofisi hii ya prophets unalidhalilisha. Not only this man, nimeona wengine tu the so called wanajiita prophets, and according to me they are not prophets, ni wajanja wajanja tu. Unasimama kabisa unaita the commander in chief, the head of state, unamuita mjinga. Hebu nipatie prophecy yangu, maana mimi nakupatia yako, unakujiwa. They are coming for you. Uniform. I saw uniform coming for you. And wakati wanakukujia, they are very right. And we cannot allow the silence of police. The silence of DCI italipeleka kanisa pabaya. Tafadhali, tafadhali. Tumekuwa mahali na viongozi wa dini na tumesema tutakupeana kwa sababu una tabia mbaya. Unataka kuliharibu na kulichafua kanisa la Mungu na kuchafua Biblia na kuchafua neno la Mungu. Who does that? Watu wa dunia wakitukana president tunaweza kuwaelewa kwa sababu maybe hawajui maandiko. But what about you ambaye unashika Biblia na unasimama kwa pulpit kudanganya watu? Kwa nini una hasira hiyo? Hiyo hasira ni ya nini? Kama ulifukuzwa State House kwa sababu ya kuitisha sadaka kila saa, kila saa, kila saa. Wakati mtu ameshamheshimisha, Mungu ameshamheshimisha mtu, huwezi kumcontrol. Please, acha kutumia hasira yako kutaka watu wakuje chini ya himaya yako na kutaka watu wakuje wakupigie magoti. Usichukue utukufu wa Mungu. Who does that? I mean, hebu sikiza hii clip, hebu msikize tena.
Again, Dr. Ruto, and you know me very well. Together with your wife, you know me very well. Siwachukii. But ujinga ni ujinga. Kama inafanya mcatch feelings, mcommit suicide, mcommit tu. Then the hypocrisy of William Ruto is this. And this is what I don't like.
Hala, hii ni mafia wapi? Where is this man from? Ni mtumishi gani huyu anakosa adabu namna hii? Anakosa heshima namna hii? Addressing viongozi kama watoto wako. We will never allow that. We will never allow that. Na tutakupeana in the mighty name of Jesus Christ. Tutakupeana because you are against the will of God. You are against the will of God. What you are fighting for, achana nayo kwa sababu uko gizani. Uko gizani, uko gizani. Uko gizani. Usijaribu kutukana Harrison Ng'ang'a. Usijaribu kutukana Bishop Kitonga. Usijaribu kutukana Pastor Ng'ang'a. Usijaribu kutukana Pastor Lai. Usijaribu kutukana Pastor Ezekiel. Usijaribu kutukana viongozi wa kidini. Don't. Don't. Who does that? Una hata adabu? Una adabu. Hiyo ni show off na ni kiburi. Uko na kiburi ya ujinga. Una kiburi ya ujinga. Una kiburi ya ujinga. Na hii video kama DCI wanatusikia, please msiangalie kanisa ikikosa adabu, kwa sababu Biblia hairuhusu. Biblia imesema anayestahili heshima na apewe heshima. Na Biblia inasema hakuna uongozi na mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Sasa huyu ni Biblia gani anasoma? Hata kama tunaachilia prophecy, tunaachilia prophecy with wisdom. Acha kukuropoka without wisdom. Biblia imeturuhusu kuwa na wisdom ya kutosha. Kwa nini unachafua mdomo? Unachafua mdomo kwa sababu ulifukuzwa huko. Kama ulifukuzwa, okay, move on. Ule aliwekwa huko, basi wacha aendelee na hiyo kazi. Mbona mimi nimeprofesai mambo mingi kuhusu hii serikali Na mimi sijawahi kukutana sijawahi kuona president na sijawahi kutaka ama kutamani president akuje atembelee hapa kwangu kanisani, kwa sababu nilitabiri 2022 ni yeye atakuwa president, nikatabiri kwamba kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini unatoa prophecies ama ujinga na hiyo chuki? Who does that? Unaharibia heshima kanisa. Unaliharibia heshima kanisa la Mungu Kenya. Unaliharibia heshima jina la watumishi Kenya. Unaharibia heshima hata mbele ya watoto. Hata una adabu, without even una adabu. Afu unajiita prophet. Phoenix. Phoenix, what are you doing? Who does that? The commander in chief. Once ako pale, my friend, pitisha ujumbe yako kwa hekima. Kama unataka, kuna ujumbe unataka watu wasikie. Achana na rais, heshimu rais. Achana na mama, heshimu first lady. Achana na mabishop, achana na watumishi wa Mungu, sio wajinga. Sio wajinga, wewe ndio mjinga. Wewe ndio mjinga. Na ujinga yako hauioni. Who does that? Who does that? We will not allow you. We will not allow you. Huwezi kututukanisha na kuaibisha kanisa la Mungu hapa Kenya. Isemekane kanisa ya Kenya haina adabu. No, tuko na adabu na tuko na heshima na tuko na utaratibu. Tuko na utaratibu. Mimi mwenyewe sikuwa ninapenda Ruto before 2022 election. Mimi nilikuwa mtu wa baba. Lakini wakati Mungu kwa maombi alinionyesha vision kwamba huyu ndo atakuja kuwa president wenu, na nikawaambia Wakenya, na ikakuja kutimia. Sikubaki na hiyo ma feelings. Hapana. Singeenda against the will of God. Nilisema Mungu, basi kama wewe umeamua, Mungu kama umeamua hivi, basi sisi ni nani tupinge? Na nikawaambia Wakenya, the fifth president atakuwa hivi na hivi na hivi. Na the sixth anakuja ambaye hatakuwa na huruma, upanga itakuwa kwa mkono yake asubuhi mpaka jioni. Na hapo ndio Wakenya watalia, watakumbuka. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi tabia ambazo tuko nazo. Nimeona wengine wanafanya challenge kwa TikTok. Wanafanya challenge kwa TikTok na wanageuza mdomo hivi, wanageuza mdomo hivi kama ule mtoto wa Raila Odinga. Phoenix, ni nini unafundisha Wakenya? Maana hii adabu Wakenya wamekosa imetoka kwa viongozi. Imetoka kwa viongozi wa kisiasa na watu kama Phoenix. Ni nini unafundisha watoto? Wewe una watoto hujazaa. Ni nini unawafundisha hao watoto? Baadaye watakuja kukukosea heshima. Kama huna kitu ya kusema, shut up your mouth. Na kama Mungu hajaongea na wewe, please, if usijiite prophet na Mungu hajaongea na wewe. Nimetafuta ule ambao ulikuwa huwa unaimba kwamba ni baba yako wa kiroho, na nikafanikiwa kumpata. Kumbe mliachana kitambo. Akasema yeye anaga watoto sampuli yako. Sasa you are on your own, unapambana huko, unapambana huko, kile unatafuta utakipata. Na mimi natoa wito kwa DCI, natoa wito kwa idara ya usalama. Please, msiruhusu, msiruhusu kabisa kanisa la Mungu Kenya ichafuliwe na watu kadhaa. Watu kadhaa. Don't do that. Sasa mnataka baadaye watumishi, wachungaji waanze kuteswa, wawekewe sheria kwa sababu ya mpuzi mmoja kama wewe. Heshimu viongozi. Biblia inatuonesha tuheshimu viongozi. Don't do that. Who does that? We are prophets. Hauwezi ona tukitukana watu wa viongozi hivyo direct. Hapana. Hata kama umpendi President Ruto, please watch your mouth. Watch your mouth. Hii kitu tunailaani kabisa. Tunailaani kabisa in the mighty name of Jesus Christ. Na ninajua hii video itakufikia vizuri. Na ikikufikia, tafadhali make sure Umepata hekima? Kwani ulikula hekima ukaimeza ukaenda kuiflash? I mean, kwani watumishi Kenya mmekuwa aje? Kwani mmekosa adabu aje? Who does that? Who does that? Saa ingine ukiona nikiongea na ujasiri mambo ya Uhuru Kenyatta, usichukue hiyo opportunity ukijifanya ati wewe ni prophet unaongea kama mimi. Don't try that. Kama Mungu hajaongea na wewe, please don't do that. If God hajaongea na wewe, watch your mouth.